Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Mheshimiwa mwasilisha hoja na msaidizi wake, na hasa msaidizi wake naibu, wanatambua kabisa kwamba takwimu ambazo zimekuwa zinatolewa zimekuwa zinaonyesha mkoa wa Kagera ni miongoni mwa mikoa maskini. Lakini binafsi naamini Kagera haina sababu ya kuwa maskini au kutambulikana kuwa maskini. Naamini mkoa wa Kagera haujatengenezewa mipango ambayo ingeweza kutumia fursa za geographical position ya mkoa pamoja na fursa nyingine kuwa mkoa ambao unachangia pato la taifa na watu wake kuwa matajiri. Kwa hiyo kupitia mpango huu ningeomba upelekee kuwepo mipango ambayo inaweza ikachochea uwekezaji wa kibiashara pamoja na uwekezaji utakaoshindana au utakaokuwa kwenye nafasi ya kushindana na uchumi na biashara zilizoko katika nchi jirani. Mkoa wa Kagera ni mkoa ambao una advantage kuliko mikoa karibu yote ya Tanzania kwa kupakana na nchi nne ambayo ni mipaka ya moja kwa moja, lakini pia inapakana na nchi mbili japo sio moja kwa moja, lakini nchi hizo mbili una uwezo wa kuendesha gari kwenda kwenye nchi hizo, kwenye makao makuu ya nchi hizo na ukarejea katika mji wa Bukoba. Nchi za South Sudan pamoja na DRC Congo. Kwa hiyo niombe sasa kwamba uwepo mpango maalum wa upendeleo, taratibu za kikanuni za kisheria zisaidie mpango huo wa kuifanya Kagera kuwa na mipango maalumu ya kiuwekezaji, na hata ikibidi mpango huo uwe wa upendeleo wa kipindi maalumu kama ambavyo imewahi kufanyika kwenye baadhi ya mikoa ikiwemo Dodoma tu wakati tunajenga makao makuu, ili Kagera isiendelee kuhesabika kama mkoa maskini kwa sababu tu ya mipango ambayo ni mibovu. Mheshimiwa Mipango na hasa naibu wake ambaye naamini amefika Mtukula, amefika Rulongo, amefika Rusumo, amefika Kabanga, anaweza akawa shahidi yeye mwenyewe jinsi upande wa pili biashara zinavyochanganya, lakini ukiangalia upande wa Tanzania jinsi tulivyowakiwa. Mimi nafikiri ni swala la kimipango ili kwa kweli Kagera iwe ni gate la nchi za Afrika Mashariki pamoja na nchi za Maziwa Makuu. Lakini pia sambamba na swala hili, tunakumbuka katika kampeni za mwaka 2015 Mheshimiwa Rais wakati akijinadi, miongoni mwa ahadi alizozitoa katika mkoa wa Kagera ni kuifanya Kagera kuwa sehemu maalum ya kiuwekezaji. Sasa naona kipindi kina yoyoma yoyoma, sasa sijui huu mpango tunaojadili sasa, nafikiri unaweza ukawa ukanusuru na ahadi ya Mheshimiwa Rais ikatekelezeka. Lakini pia katika kuweka kiki kubwa zaidi katika kikao cha RCC cha juzi ambacho kimefanyika pale mjini Bukoba, na nafikiri Mheshimiwa Mwijage ni shahidi alihudhuria hicho kikao, ni kwamba mkoa umepitisha swala hili kama azimio, na naamini tayari limeshafikishwa katika ofisi husika, ili Mheshimiwa Mpango, ili swala uliweke katika mpango wako, kwa sababu ni jambo ambalo limeridhiwa na limepitishwa katika vikao vyetu vya RCC. Hoja ya pili, mimi naamini mpango huu, na ndivyo ilivyo, kwamba ndio utakaozaa bajeti ya mwaka 2020-2021, na hiyo bajeti itasheheni mabilioni ya kuingia kwenye uchaguzi mkuu mwaka 2020. Sasa experience ya chaguzi ndogo za madiwani, chaguzi mdogo wa majimbo na hata uchaguzi unaoendelea hivi sasa, mchakato wa serikali za mitaa, hautoi picha nzuri kwa taifa letu kama kweli tuko serious na mfumo wa vyama vingi. Na mbaya zaidi ni kwamba tumekuwa tunaonekana tunapotea potea. Mipango ya kiuchaguzi tunaonekana hatujawa wazoefu. Badala ya kuwa uchaguzi inaonekana unakuwa uchafuzi. Sasa mimi nafikiri hatupaswi kuwa na mipango na kupanga bajeti kubwa kwa chaguzi ambazo zinaacha watu wamepigwa, ni vilema, watu wamefungana, na zaidi watu wameongezeana chuki, watu hawasalimiani, watu wanafungana. Kwa kweli huo hautakuwa ni uchaguzi wa kuweza kuleta tija. Mimi nakumbuka wakati Mwalimu akiwa mmojawapo ya watu walioshadidia na kupitisha mfumo wa vyama vingi, japo watu waliopiga asilimia ilikuwa ndogo. Mwalimu alikuwa na matumaini makubwa na mfumo wa vyama vingi kwamba itakuwa kitovu cha watu kuchakata mawazo ya watu tofauti na kujenga mipango ya kuweza kujenga uchumi endelevu kwa faida ya Watanzania. Ndio ilikuwa vision ya Mwalimu. Lakini pia utakumbuka kwamba Mwalimu wakati alipoona kwamba tujawa tayari katika swala la kuchimba madini, alifanya maamuzi ya kimakusudi kuweza kuahirisha kwamba tusihusike katika swala kwanza la madini. Sasa mimi kwa experience hii ambayo ni kwanza mimi nitamke kabisa, mimi nilikuwa naibu katibu mkuu wa chama cha CUF kwa muda mrefu sana tu. Nilishuhudia mambo yaliyotokea baada ya uchaguzi wa Zanzibar mwaka 2001 ambayo ilisababishwa na dalili ninazoziona hata hivi sasa kwa Tanzania bara. Tukifanya mchezo tunakwenda kuchafua nchi yetu kwa sababu za uchaguzi. Kama mambo yako hivi, mimi ningeshauri kuliko kuendelea kwamba chaguzi ziendelea kuwa sehemu ya kutesa watu wetu, basi tuunde mfumo tofauti na huu tulionao, iletwe sheria, ifanyike research, tuwe na mfumo tofauti wa kupambana hivi na hivi na hivi na hivi, ili uchukue nafasi ya mfumo tulionao sasa hivi ambao kwa kweli sio endelevu. Na kwa kweli wananchi wao walikuwa na utashi, wameonyesha kuupenda mfumo wa vyama vingi, lakini watu wenye ubinafsi mimi naona hawaupendi mfumo huu kwa sababu zao za binafsi. Na kipimo pekee cha kuonyesha watu kwamba wana utashi, huu uchaguzi umefanyika wa mitaa baada ya kwamba miaka minne yote hakuna mikutano ya vyama vingi, hakuna mikutano ya kisiasa.
Mheshimiwa Lwakatare, naona bado dakika 2, unaweza ukachangia mpango sasa?
Lakini sawa, ndo mpango wenyewe. Mimi nataka kupinga huu mpango utakaotuletea hela ya bajeti ya uchaguzi utakaoharibika na kutochagua viongozi bora. Sasa mimi nasema hivi, kitendo cha wananchi kujitokeza kwa wingi baada ya kuzuiwa kufanya mikutano zaidi ya asilimia 92, na ndio takwimu sahihi, nafasi 92 ziligombewa, alafu unakuja kuwaondoa kwa inabaki asilimia 12 kwa takwimu tulizo nazo, haitupi matumaini mema huko mbele. Mimi naamini CCM walipashwa kutumia fursa hii kupima miradi projects ambazo CCM wanazitaja kwamba imefanyika, kuachia watu ambao wanagombea waende kuzinadi ili wachaguliwe kwa sababu ya projects nzuri zilizofanyika wapate kura.
Ni kengele ya pili, Mheshimiwa Lwakatare.
Lakini kitendo cha kutumia mlango wa nyuma, naam,
Ni kengele ya pili.
asante, nikushukuru. Lakini Mheshimiwa Mpango, mimi ningeomba bajeti na mpango wa kuprovide hela kwa uchaguzi ambao ni uchafuzi, bora hiyo hela isitolewe na tuwe na mfumo kama CCM wabaki wenyewe, basi waendelee na wao wenyewe kuliko uchaguzi wa kuwaumiza watu. Asante sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.